What can we do? We bought land 1998 and the owner left na to date only have agreement. Kwa majina ni Njogu, hii ni Land Surveying TikTok Civic Education class. Sasa hapa mfuasi anasema walinunua shamba 1998 na mwenyewe alileft, hajui kama ni kuaga ama alileft. Alafu wanasema mpaka saizi tu wako na sales agreement. So one thing, kama mwenyewe ali left, kuleft inamaanisha maybe aliaga dunia. Kama aliaga dunia, kwanza mnafaa kupursue succession. Kwa ile sales agreement kuna land registration number, ile RL number. RL number, fanya search yake. Ukifanya search yake, then utajua shamba status quo iko aje. Sasa kama kuna succession, unafaa kuclaim ulistiwe kama beneficiary. Hiyo ni number one. Number two, kama mwenyewe ako hai na maybe alileft na yuko na mko na sales agreement, alafu kona bank to bank transfer, enda kotini. Ukienda kotini utaweza kusema ile sales agreement ilisema that nilipe hii amount na niko na evidence zote niliweka kwa bank, ndizo hizi nililipa. Lakini sasa mwenyewe ikikuja kunitransferia hapatikani, koti yenyewe ita summon mwenyewe, na kama hatokei akisummoniwa mara nne tano, koti yenyewe ita sign consent ya transfer iweze kukuja kwako, wakiverify that jina zenye ziko kwa land search, zenye ziko kwa title deed na bank yenye umeweka pesa ziko the same. That is why wanaambia hata ukinunua shamba kutoka kampuni, ensure jina za kampuni na kwenye unaweka pesa either na M-Pesa ama bank to bank to bank bank inasoma the same, so that itakuwa rahisi rahisi kama hii case scenario where agreement walisainiana akalipa na agreement alienda. Sasa iko hivi, kama ulipeana pesa cash, sasa hapo ndipo kitakuwa kizungumkuti. Wenye wananuanga shamba na wazee ati wazee wa nyumba kumi, na wazee tunawapenda, tunaheshimu, you are our fathers na tunaheshimu, lakini ukiandikia na sales agreement na wazee mtransact pale kwa chief na wazee wanne, utaita wale wazee kotini. Wale wazee wale uta launch the same same, utapeana case sales agreement, uita wazee, lakini be ready this: kuna kitu inaitwa black tax. Ukiambia wazee waende kotini, they are very hesitant, hawatakangi. Wazee wataanza kusema, "Oh, unajua mimi vile ni mgonjwa," unamtibu. Then after umetibu, anasema, "Unajua ng'ombe zangu hazijakula," una ensure umeshughulikia ng'ombe. After ng'ombe anakwambia, "Yeah, yeah, yeah, yeah. Unajua mjukuu wangu hajalipa school fees," unalipa school fees. After hivyo bado wale wazee kama walikuwa nne watakuwa hesitant. Kuna mwenye atafika mahali akwambie, "Sasa hii mambo yako hapana," watakataa kabisa kukuja kotini. Na kama wanaweza kuja kotini na wadhibitisha that tulifanya hivyo, inaweza saidia kesi yako. But sasa those are the parameters. Again, the last option, unaweza rudi kwa yule wakili. Ukirudi kwa yule wakili, anafaa kuserve jamaa uji huyu the land seller, amserve na notice ya 2 weeks, amwambie juu mimi nilishamaliza malipo na kila kitu, wewe wajibika uweze kunitransferia. Akimwandikia ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa hapo ndipo mnaenda kotini na mtaenda na those documentation na koti yenyewe itakusainia consent. Thank you. Majina ni Njogu. Kama una swali yote ya civic education, my number is always in the bio. Unaweza nipigia uniulize after settling a consultation fee. Thank you.